Unaitwa nani na unatokea wapi na una jambo gani la kutuambia ambalo Mungu amekufanyia?
Kwa majina naitwa Hilda Kilegu, natokea kituo cha Changarawe. Kwa kweli kupitia haya maji ambayo nilichukua siku ya kongamano mwezi wa 12 yameniletea mambo makubwa sana, tena yameniletea maajabu pale nyumbani. Mtoto wangu anafanya biashara ya chipsi, ana banda la chipsi. Siku moja akiwa bandani, nikampa maji, nikamwambia mwaga maji yako, akamwaga maji ndani, akamwaga maji nje, mengine akapigia deki. Baadaye akakaa anaandaa vitu vyake, akapita mtu akadondoka pale kwenye banda lake. Alivyodondoka akamwambia mdogo wangu, mi bado mi mdogo sana kwa, yani mi ni mtoto mdogo sana, sina chochote. Sasa yule mtoto akakaa akabaki anamshangaa, kwa nini huyu baba aniongelee hivi? Kwamba kuanguka si vitu vya kawaida. Nikamwambia achana naye. Akakaa siku nyingine tena akaja baba mwingine akamwambiaje, mdogo wangu wewe umeuliza uchawi ukauzie biashara kubwa, kwa nini unauza biashara ya chipsi eh? Kwa nini wewe mtoto unakuwa hivi? Uza biashara kubwa, sio biashara ya chipsi. Kwa uchawi wako uliouliza, biashara ya chipsi haifai, ni ndogo sana, uza biashara kubwa. Basi yule mtoto akawa anawashangaa tu, kila wakati wanamletea maneno mengine mengine. Nikasema hao ni maadui zetu ambao wanatufuatilia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo uwe imara kupitia haya maji jamani. Haya maji usiyachukulie poa. Yaani haya maji yanatenda, na ukimwaga ukiyatumia kwa imani kwenye biashara yako, hakuna mchawi yeyote atakaye kuchezea.
Hongera sana, haya maji usiyachukulie poa. Na mtumishi wa Mungu Nabii Joshua amesema mwaka huu wa mashangilio ataruhusu radi. Una jambo gani la kuzungumza kuhusu ile radi ambayo mtumishi wa Mungu Nabii Joshua ametamka?
Kwa kweli wachawi wasipokuwa imara kupitia haya maji ya baba yetu Nabii Joshua, kweli radi watabamiza, kwa sababu hayana masiara. Atakayeyachukulia poa akijaribu atanasa mwenyewe.
Asante sana. Huyu ni mama ambaye Mungu amemfanyia mambo makubwa sana. Anasema ukiyachukulia poa yatakubamiza.